Jumatano tulivu Februari 13. Karibu katika habari kamili ya Jamvi Online TV. Naitwa Happy Balesidia. Habari kamili. Tunaanza na habari za kitaifa. Waziri wa Madini Doto Biteko ameitaka bodi ya wakurugenzi ya shirika la madini taifa STAMICO kutengeneza mazingira rafiki ya kuongeza wigo wa ajira kwa vijana. Taarifa kamili na Mesu Munuo kutoka JamviTV.
Waziri wa Madini Doto Biteko ameitaka bodi ya wakurugenzi wa shirika la madini la taifa STAMICO kuhakikisha kuwa sekta ya madini kupitia shirika hilo inaongeza mchango wake kwa pato la taifa kwa kulipa mrahaba na kodi mbalimbali mbali za serikali na kuongeza wigo wa ajira za Watanzania kwa kuzingatia maslahi mapana ya nchi katika kuendesha shirika hilo. Amesema hayo wakati wa ufunguzi wa bodi ya wakurugenzi wa shirika hilo uliofanyika katika ukumbi wa ofisi za STAMICO zilizopo maeneo ya Upanga jijini Dar es Salaam. Biteko amesema anautambua wazi umuhimu wa bodi hiyo katika kufanya maamuzi kupitia sheria na sera zinazohusiana na uendeshaji wa shirika hilo, na ndio maana uundwaji wa bodi hiyo ulipewa kipaumbele mara tu baada ya yeye kuteuliwa kushika wadhifa huo na waziri wa madini. Nikimnukuu, alisema kuwa haiwezekani shirika kutoka kuundwa kwake mwaka 1972 halijawahi kutoa gawio. Haiwezekani, lipo kwa ajili ya nini? Alihoji, huku akiendelea kusema lakini watu wakizunguka wanalipwa posho, lakini mwenye mali hapati kitu, aliongeza Waziri Biteko.
Katika kuboresha huduma za kibingwa za matibabu, serikali kupitia hospitali ya Benjamin Mkapa jijini Dodoma imeanzisha huduma ya matibabu ya moyo kwenye maabara ya chunguzi. Taarifa kamili na Zureha Isa.
Maabara hiyo ya tatu nchini na ya pili kwenye taasisi ya serikali inatarajiwa kutoa huduma za uchunguzi na tiba ya magonjwa ya moyo ndani ya muda mfupi, hivyo kuhudumia wagonjwa wengi. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa maabara hiyo, mgeni rasmi Waziri Ummy Mwalimu amesema kuwa kufunguliwa kwa maabara hiyo ni mafanikio makubwa kwa serikali katika kusogeza huduma za Akizungumza wakati wa uzinduzi wa maabara hiyo, mgeni rasmi Waziri Ummy Mwalimu amesema kuwa kufunguliwa kwa maabara hiyo ni mafanikio makubwa kwa serikali katika kusogeza huduma za kibingwa karibu na wananchi, hivyo kupunguza idadi ya wagonjwa waliokuwa wakisafiri kwenda mbali kufuata huduma za kimatibabu. Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji JKCI Profesa Mohamed Janabi amesema kati ya wagonjwa 12 waliofanyiwa uchunguzi, watano wamekutwa na matatizo ya mishipa ya damu kutopitisha damu vizuri, wanne wanahitaji matibabu ya kuzibuliwa mishipa ya damu na mmoja atatumia dawa. Mtambo huo wa kisasa wa Cath Lab ambao ni maabara ya uchunguzi na matibabu ya mishipa ya moyo una uwezo pia wa kuchunguza mishipa ya damu ya mikono, miguu pamoja na kichwa. Zuleha Isa, JamviTV.
Vyombo vya dola nchini Indonesia vinamshikilia raia wa Tanzania Abdul Rahma Asman baada ya kukamatwa kwa tuhuma za kuingiza dawa za kulevya nchini humo. Taarifa kamili na Oscar Kasubi.
Kwa mujibu wa shirika la habari la AFP, Asman alikamatwa Januari 30 mwaka huu katika uwanja wa ndege wa Bali baada ya kumfanyia vipimo vya CT scan pamoja na X-ray. Walibaini kuwa alikuwa na pakiti za plastiki zenye unga ndani ya tumbo lake. Indonesia inatajwa kuwa moja kati ya nchi zenye sheria kali za kuzuia na kupambana na dawa za kulevya na hutoa adhabu ya kifo kwa mtu aliyekutwa na hatia. Hadi sasa wapo watuhumiwa kadhaa wakiwemo raia wa Uingereza, Marekani na Afrika Magharibi waliohukumiwa kifo baada ya kukutwa na hatia ya kujihusisha na biashara za dawa za kulevya.
Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani ameitaka bodi ya wakala wa uingizaji mafuta pamoja PBPA kuhakikisha kuwa bandari zote nchini zinatumika katika shughuli ya kupokea na kushusha mafuta. Taarifa kamili tena Zuleha Isa.
Amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa kikao chake na wajumbe wa bodi ya wakala, ambapo kikao hicho kilihudhuriwa na naibu waziri wa nishati Subira Mgalu, katibu mkuu wa nishati Dr. Hamisi Mwinyimvua, kaimu kamishna wa petroli na gesi Mwamani Kidaye na watendaji wengine wa wizara hiyo. Dr. Kalemani amesema hayo baada ya kaimu mkurugenzi mkuu wa PBPA Erasto Simon kumweleza kuwa mpaka sasa mafuta yanapelekwa katika bandari tatu tu ambazo ni Dar es Salaam, Mtwara na Tanga.
Kwa upande wake, naibu waziri wa nishati Subira Mgalu ametoa angalizo kwa bodi hiyo kuhakikisha kuwa kampuni zinazopewa kazi ya uingizaji mafuta nchini zinakuwa na uzalendo na hivyo kuepusha hujuma zozote zinazoweza kutokea na kusababisha nchi kuwa na upungufu wa nishati hiyo au kupata mafuta yasiyo salama. Zuleha Isa, JamviTV.
Na kwa sasa ni habari za kimataifa. Waziri wa mambo ya nje wa Venezuela, Jorge Arreaza, amesema serikali inayoongozwa na Rais Nicolas Maduro iko tayari kukaa chini na wapinzani bila masharti yoyote ya awali ili kufuta suluhu za migogoro ya kisiasa. Taarifa kamili anazo Oscar Kasubi.
Msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Bwana Stéphane Dujarric amesema kuwa wafanyakazi wa kibinadamu kutoka Umoja wa Mataifa wamewapatia msaada watu milioni 2.4 walioko kaskazini magharibi mwa Syria. Dujarric amesema msaada wa kibinadamu unaendelea kutolewa kaskazini magharibi mwa Syria ambako wafanyakazi wa kibinadamu wamechukua hatua ya kupunguza hali ya hatari baada ya mapambano kati ya makundi yenye silaha yasiyo ya kitaifa yaliyotokea mwezi uliopita na kupanua udhibiti wa kundi la Hayat Tahrir al-Sham HTS. Ameongeza kuwa Umoja wa Mataifa na mashirika yasiyo ya kiserikali yanaendelea kuwapatia watu hao vyakula, dawa, mahema na vitu vingine vinavyohitajika katika majira ya baridi. Wakati huo huo, gavana wa mkoa wa Kilis amesema mlipuko wa mabomu yaliyotegwa kwenye gari ulitokea jana kwenye kivuko cha mpakani kati ya Uturuki na Syria na watu wasiopungua watatu wamejeruhiwa.
Na sasa tunaelekea Syria.
Waziri wa mambo ya nje wa Venezuela Jorge Arreaza amesema serikali inayoongozwa na Rais Nicolas Maduro iko tayari kukaa chini na upinzani bila masharti yoyote ya awali ili kutafuta suluhu ya mgogoro wa kisiasa. Akiongea katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa jijini New York, Bwana Arreaza amesema masharti ya namna hii yatazuia mazungumzo na kusisitiza kuwa wanasubiri upinzani wajiweke huru na serikali ya Marekani na baadaye wanaweza kukaa nao chini na kuzungumza nao ili kukubaliana chini ya msingi wa katiba na kuitafutia ufumbuzi Venezuela. Venezuela imeingia kwenye mgogoro wa kisiasa tangu Januari 23 wakati spika wa bunge la nchi hiyo Juan Guaido alipojitangaza kama rais wa mpito na kutambuliwa na Marekani na baadhi ya nchi nyingine. Oscar Kasubi, JamviTV.
Asante sana Happy Balisidia na kwa habari za michezo ni kukaribisha mtazamaji. Kwa upande wa habari za michezo, siku ya jana klabu ya Manchester United mbele ya kocha wake Ole Gunnar Solskjaer ilikubali kipigo cha mabao 2-0 kutoka kwa Paris Saint-Germain. Magoli ya PSG yalifungwa na nyota wake mahiri Presnel Kimpembe pamoja na Kylian Mbappe ambao walifunga magoli hayo katika kipindi cha pili. Aidha, katika mchezo huo nyota kiungo wa klabu ya Manchester United Paul Pogba alikubali kutolewa nje kwa kadi nyekundu dakika za mwisho kabisa za mtanange huo kati ya Paris Saint-Germain pamoja na Manchester United. Ili Manchester United iweze kusonga mbele katika hatua ya robo finali itahitaji ushindi kuanzia magoli 3 katika mchezo wa marudiano ambao utachezwa kwenye uwanja wa Manchester United kule jijini London. Aidha, siku hiyo ya jana pia katika mchezo mwingine klabu cha FC Porto ilikubali kipigo kutoka kwa AS Roma, kipigo cha mabao 2-1, huku mabao ya AS Roma yakifungwa na kinda wake anayechipukia Nicola Zaniolo ambaye alifunga magoli yote mawili, huku kwa upande wa klabu ya AFC Porto yenyewe kwao goli lao likifungwa na Adrian Lopez. Goli lao hilo la kujitetea kwa nafasi kwenye mechi ya marudiano. Klabu ya AS Roma itahitaji tu sare au kujilinda, aidha ifungwe goli moja, lakini klabu hii ya FC Porto itahitaji ushindi wa kuanzia magoli 2 na kuendelea ili iweze kujinyakulia nafasi ya kusonga mbele katika hatua ya robo finali. Siku ya leo kwenye mechi hizi za michuano ya UEFA Champions League tutategemea kuona mtanange mkali majira ya saa 5 kati ya Tottenham Hotspur ambao wao watakaribisha Borussia Dortmund kutoka kule Ujerumani ambao watacheza katika uwanja wa Etihad kule nyumbani kwa Tottenham, wakati ambapo Ajax Amsterdam wao wataikaribisha Real Madrid katika mtanange ambao pia utaamua nani anasonga mbele katika hatua ya robo finali. Balisidia ni hayo tu kwa habari za michezo kwa siku ya leo. Naitwa Mesfulu Munoni, kutakia wakati uliokuwa mwema mtazamaji.
Asante kwa habari za michezo na nikushukuru mtazamaji wa JamviTV Online kwa kuendelea kutazama habari mbalimbali kutoka JamviTV Online. Nikukumbushe kuendelea kulike, kushare na kusubscribe kupitia YouTube channel yetu, lakini pia kusoma gazeti la Jamvi la Habari pamoja na Times Observer. Naitwa Happy Balisidia, mpaka wakati mwingine.